Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na malaika na sauti ya malaika mkuu
Na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu,
na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
nao waliokufa katika Kristo Eti watafufuliwa Sasa wapendwa, kuna wakati ambao unakuja hivi karibuni.
watafufuliwa kwanza. kwanza.
Yesu Kristo wakati anaporudi, parapanda italia na wao waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Tuendelee msomaji.
Kisha sisi tulio hai,
Kisa sisi ambao tuko hai, tuliosalia,
tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu,
tutanyakuliwa pamoja na wao katika mawingu. Twende.
Ili kumlaki Bwana hewani,
ili kumlaki Bwana hewani, wapendwa.
Na hivyo tutakuwa pamoja naye milele na milele.
Na kwa hivyo tutakuwa na Yesu milele na milele. Sasa wapendwa, tunautazamia ufufuo ambao unafanyika hivi karibuni, unaenda kufanyika hivi karibuni. Wale watu ambao waliokufa katika Kristo, kuna siku ambayo inakuja, watasikia parapanda ya malaika mkuu, nao watafufuliwa, na sisi ambao tuko hai tutanyakuliwa mawinguni pamoja nao ili tumlaki Bwana hewani. Sasa wapendwa, leo hivi kuna mafundisho ambayo yako katika dunia. Maana leo tunajiuliza, mtu akikufa anaenda wapi? Maana Yesu anasema kwamba wakati atakaporudi, wale ambao wamekufa watasikia sauti yake na watatoka katika makaburini ili wamlaki Bwana hewani. Lakini leo kuko na mafundisho uongo, ndio sababu tunaangalia mtu akikufa anaenda wapi, msomaji?
Naam.
Maana leo kuna mafundisho uongo kwamba mtu akifa wanasema anaenda mbinguni. Hebu tuulize Biblia, mtu wakati anapokufa anaenda wapi? Msomaji, Matendo ya Mitume 2:29.
Mwalimu.
Maana leo kuko na mafundisho uongo kwamba watu wakifa wanaenda mbinguni kuimba na malaika. Huo ni uongo. Soma andiko hilo.
Hii Matendo ya Mitume 2
29.
Biblia pumzi ya Mungu Waume ndugu zangu,
inasemaje? Waume ndugu zangu, hao ni akina Petro, twende.
Mniwie radhi, niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu Daudi, Kwa kuwa alifariki akazikwa,
Mniwie radhi, twende. Kwa kuwa Daudi alifariki akazikwa, twende.
Na kaburi lake iko kwetu hata leo,
Na kaburi lake liko kwetu hata leo. Sasa wapendwa, huyu ni Petero anaambia watu, ndio hii mniwie radhi niseme nanyi habari za baba yetu Daudi, ya kwamba alifariki na kaburi lake liko kwetu hata leo. 34.
Inazidi kusema, Maana Daudi hakupanda mbinguni,
Twende. Kumbe Daudi alikufa na hakupanda.
Hakupanda mbinguni,
Daudi alikufa hakupanda Lakini leo watu wanasema kwamba mtu akifa anaenda wapi?
mbinguni. Anaenda mbinguni.
Huo ni uongo, maana Biblia inasema Daudi, msomaji, Mathayo 1:1.
Mwalimu,
Maana wapendwa, leo wanasema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, lakini Petero wanasema kwamba mitume wa Yesu wanasema kwamba Daudi alikufa na kaburi lake liko kwetu hadi leo, kwamba Daudi alikufa na hakwenda mbinguni. Lakini leo watu wanasema kwamba watu wakifa wanaenda mbinguni. Huo ni uongo. Soma andiko.
Ihe kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi,
Twende. Eti Yesu Kristo anaitwa nani?
Mwana wa Daudi.
Na Biblia inasema kwamba Daudi alikufa na hakwenda wapi?
Hakuenda mbinguni.
Hakwenda mbinguni. Kama Daudi ameandika kitabu cha Biblia na alikufa, hakwenda mbinguni. Hawa wanasema kwamba watu wanakufa wanaenda mbinguni, si ni uongo? Maana Biblia itasema hivyo, msomaji.
Mwalimu,
Sasa tuulize, watu ambao wamekufa wako wapi? 5:28 Yohana. Sasa tuulize watu ambao wamekufa wako wapi? Maana watu wakifa hawaendi mbinguni. Maana leo tunaangalia makanisa yako mengi yanasema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Huo ni uongo. Soma.
Andiko hilo.
Inasema katika 5:29, kitabu ni cha Yohana Mtakatifu.
Twende. Twende 28. Twende.
Msitajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja
Twende. Yesu anawaambia kwa maana saa yaja.
ambayo watu wote waliomo makaburini, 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 si mbinguni.
Kumbe watu wako wapi? Kumbe watu wako wapi? Kumbe watu wako wapi? Si mbinguni. Watu ambao wamekufa wako makaburini, si mbinguni. Endelea kusoma andiko.
Msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini
Twende. Kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini eti watasikia sauti ya yeye, watasikia sauti ya yeye.
wataisikia sauti yake, ya Yesu, ya Yesu.
Tuendelee.
Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Nao watatoka wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima. Twende.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Sasa wapendwa, kuna saa ambayo inakuja, watu ambao wamelala makaburini, wale watu ambao wamefariki hawako mbinguni, wamelala makaburini, watasikia sauti ya Yesu. Wale waliotenda mema watafufuliwa kwa ufufuo wa uzima, wale walitenda mabaya watafufuliwa kwa ufufuo wa hukumu. Sasa wapendwa, watu wako makaburini, watu hawako mbinguni. Msomaji, maana leo watu wanasema watu wako mbinguni.
Mwalimu,
Hebu tuulize Mungu, wewe Mungu ni Mungu wa wafu? Msomaji, Luka 20 mstari wake ni wa 38.
mwalimu,
Maana Mungu anasema yeye si Mungu wa wafu, lakini leo watu wanasema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Huo ni uongo. Soma andiko, twende.
inasema naye si Mungu wa wafu,
Eti Mungu si Mungu wa, eti Mungu si Mungu wa.
wa wafu, wa wafu,
Lakini leo watu wanasema mtu akifa anaenda wapi?
anaenda mbinguni.
Wakati Mungu anasema yeye si Mungu wa, yeye si Mungu wa wafu.
Wa wafu.
Twende.
Yeye si Mungu wa wafu.
Yeye si Mungu wa wafu. 1 2. Rudia andiko tena, twende.
Inasema hivi, naye si Mungu wa wafu,
Eti Mungu si Mungu wa, Mungu si Mungu wa, twende.
wa wafu, wa wafu, bali wa walio hai,
Kumbe Mungu ni Mungu wa walio hai, lakini watu wanasema mtu akifa anaenda miguu.
walio hai, anaenda mbinguni.
Uongo, acha uongo, unaitwa mizimu. Hiyo ni ibada ya shetani ambayo ameleta katika dunia kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Huo ni uongo. Watu wamelala makaburini. Msomaji, hebu rudia andiko tena, twende,
Mwalimu, inasema msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini,
twende. Kwa maana saa yaja. Kumbe Mungu anasema watu wako makaburini, sio mbinguni, sio mbinguni, watu wako makaburini.
makaburini, sio mbinguni.
Twende, twende.
Inazidi kusema yeye si Mungu wa wafu, bali walio hai, wa wafu.
Yeye si Mungu wa wafu. Kumbe Mungu si Mungu wa Mungu si Mungu wa wafu. Lakini leo unasikia kwamba watu wanasema mtu akifa anaenda wapi?
Mbinguni,
Wakati Mungu anasema watu wamelala makaburi, watu wako mbinguni.
makaburini.
Hiyo ni fundisho ya uongo ambayo shetani ameleta katika hii dunia, kwamba watu wanasema mtu akifa anaenda mbinguni, wakati Mungu anasema watu wamelala makaburini. Yesu Kristo akikuja watasikia sauti yake na watatoka makaburini. Watu wako mbinguni. Hiyo inaitwa ibada ya shetani ambayo ameleta katika dunia, na watu wanaamini kwamba watu wakifa wanaenda mbinguni, na unasikia wanasema kwamba wanafanya misa ili maiti aliye toharani aombewe aingie mbinguni. Watu wanasema kwamba wanafanyia maiti misa ili kwamba aingie mbinguni aende akaimbe na malaika. Hebu tuulize Mungu, wewe Mungu, wafu wanakusifu? Msomaji, Zaburi 115 mstari wake ni wa 17.
Mwalimu,
Maana wafu hawezi wakamsifu Mungu. Soma andiko,
inasema hivi katika 100,
twende. 15:17, twende.
inasema hivi, sio wafu wamsifuo Bwana,
Eti sio wafu wanaomsifu nani?
Bwana,
Kumbe Mtu akifa hawezi akamsifu nani?
Bwana.
Hawezi. Lakini leo watu wanasema mtu akifa wanaimba na malaika huko mbinguni. Uongo, acha uongo. Hiyo ni ibada ya shetani, inaitwa mizimu ambayo shetani ameleta katika hii dunia, kwamba watu wakifa wanamsifu Bwana mbinguni. Msomaji, hebu rudia andiko, twende
Mwalimu, inasema katika 115:17 kitabu cha Zaburi, sio wafu wamsifuo Bwana,
twende. Eti sio wafu wanaomsifu nani?
wanaomsifu Bwana,
Sio wafu wanaomsifu nani?
wanaomsifu Mungu
Lakini leo watu wanasema watu wakifa wanaimba na malaika miguu.
mbinguni.
Uongo, acha uongo. Hiyo iko ndani ya Biblia. Mungu anasema sio wafu wamsifuo, wafu waweze wakamsifu Bwana. Rudia andiko tena.
Sio wafu wamsifuo Bwana, wala wote washukao kwenye kimya.
Twende sasa wapendwa, sio wafu wanaomsifu Bwana. Mtu akifa ndivyo, msomaji.
Mwalimu,
Maana leo watu wanasema kwamba wanatokewa na watu ambao wamekufa. Hayo ni mapepo, hayo ni mapepo. Maana Mungu anasema mtu akifa ni hivyo, amesaulika. Lakini leo watu wanasema kwamba wanatokea na nyanya zao waliokufa miaka 10 ambayo imepita. Haya ni mapepo. Msomaji, Mhubiri 9:4, Mhubiri 9 anzia 5.
mwalimu,
Maana leo kama mtu wenu alikufa na anakutokea, hiyo ni pepo. Maana Mungu anasema mtu akifa ndivyo. Soma andiko, twende
inasema katika 9:5 Mhubiri, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
twende. Kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Twende.
lakini wafu hawajui neno lolote
Kumbe wafu hawajui neno lolote.
lolote
Hata ukiombea mfu hajui neno lolote.
lolote.
Lakini leo maiti imeheshimiwa kuliko watu wako hai. Unakuta mtu amekufa njaa, lakini siku yake ambayo anaenda kuzikwa, unakuta kwamba wamechinja huko ng'ombe na tai amewekwa na suti. Yaani leo watu wanaheshimu maiti kuliko watu wako hai. Yaani kuliko watu wako hai. Soma andiko, twende.
Inazidi kusema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa,
Walio hai watu. Tumishi, stima zimepotea, fanya kitu. Fanya kitu kama